Ndugu zanguni wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na wazee wangu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti, nimepewa kazi na kakaangu Sheikh Samir niusalimie umma huu, na leo nianze mapema niseme, Mheshimiwa Mufti, sitasema neno la kuwatania Wadigo tena leo, maana mara ya mwisho pale Tamta asubuhi kuna wengine walitaka kunipa zawadi wakakataa kwa sababu ya maneno yangu yale, na nikapata vishindo viwili vitatu, ila havikuwa vikubwa sana, kwa sababu wengi walijua huyu Abdallah Ulega. Kwanza walihofu ile kofia iliyonileta siku ile ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini mbili wakasema huyu kijana wa Mufti huyu tukimgusagusa itakuwaje hapa? Mmoja ni msaidizi wako wa karibu sana, na ni mwenyeji wako hapa Tanga. Kwa hivyo akastahi ile jambo, akasema siendelei nalo, na leo kwa hivyo sitawasema watani zangu. Mheshimiwa Mufti, sisi mimi na wenzangu tunawapeni shukrani nyingi sana viongozi wetu wa dini na hasa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninyi mnatupa kipaumbele na mnatupa nafasi. Tazama hii leo hadhara hii, narudia tena kusema sio ya kimo changu kupewa nafasi ya kipaza sauti niseme kwa niaba ya wenzangu. Mheshimiwa January Makamba, naomba asimame kwa kakangu huyu tafadhali, wakuone. Watu wa Lushoto wako wengi sana hapa kaka. Mheshimiwa Rashid Shangazi, simama na wewe wakuone, watu wa Lushoto wako wengi hapa. Na dadangu Umi, yeye yuko kule kwa kina mama, lakini natumai atakuwa amesimama na wamemuona kule kwa upande wa kina mama pia. Lakini itoshe kusema Mheshimiwa Mufti, hili mnalotufanyia sisi tunawashukuruni sana. Tungeweza kuhudhuria kama waumini wengine walivyohudhuria, na mngelifanya kwa mujibu wa itifaki vile mlivyojipangia, na wala sisi tusingeliweza kusema chochote. Lakini ninyi ni watu wazuri, mnatutambua na mnatupa nafasi. Asanteni sana. Na hili jambo linatupa nguvu, na ndio maana hata ulipochomekea kunipa kazi ya kulitafuta trekta, mimi nimelipokea jukumu lile tena kwa mikono miwili. Kupewa kazi katika jambo la kheri la namna hii ni kupewa daraja, ni kuaminiwa, ni kuthaminiwa. Isingelikuwa hayo yote, usingelitupa hili jukumu. Tunashukuru sana na tunamshukuru zaidi kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti, kwa sababu huu utamaduni ni utamaduni ambao mnaujenga na mnaulinda. Tunawashukuruni, na kama nilivyosema, jukumu hilo tumelichukua.
Kule Tamta palisomwa risala ya ujenzi na ilikuwa ni jumla ya milioni 83, na tayari tumeifikisha risala ile kwa Mheshimiwa Rais, na hata leo anajua hapa Tanga kuna hadhara hii kubwa, na kupitia wasaidizi wake ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe, ni vile vile ya kwamba kwanza anakupeni ujumbe wa salamu, na ziko mbili. Ya kwanza ni ile ile ya kwamba yeye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapendeni sana viongozi wa dini, na ya pili anaendelea kuwaombeni kuendelea kuliombea taifa letu lidumu katika amani na utulivu, na kumwombea yeye kinara wetu, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika wakati wa kiuchaguzi, ili tupitishe zoezi hili kwa amani na utulivu na nchi yetu iweze kuendelea kusonga mbele katika maendeleo. Siku ile pia tulifanya harambee, milioni 83 zitaingia wakati wote. Niliteta na Mheshimiwa Mufti leo, ni kwa sababu tu ya kubanwa banwa na ratiba, lakini tunayo matumaini kwanza zile za Tamta zitaingia mpaka kufika Jumamosi, alafu tunaanza kuzikusanya zile za taasisi zingine ambazo tulizozungumza pale. Kwa hivyo Sheikh Samir kakangu, jukumu lilonipa la trekta ukunieleza ni la ukubwa gani, lakini kwa namna ulivyonieleza nadhani litakuwa ni la ukubwa wa saizi ya kawaida kawaida, ili tunakwenda kulitafuta na tutalikabidhi na tutafanya hivyo bila tatizo lolote inshallah. Lakini vile vile pamoja na kwamba katika ule mchango tuliochangisha pale, sehemu ya mchango ule utakuja hapa Shamsul Maarif, lakini wewe umelianzisha jambo hapa pia vile vile leo. Na hili Mheshimiwa Mufti, nisirefushe maneno, huu utaratibu ni mzuri. Hadhara kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima iende na vitu vya namna hivi, iache alama. Tumemsikia hapa Sheikh Samir akisema hadhara ya mwaka jana imeacha alama, ni jambo jema. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Tanga Jiji kaniandikia ujumbe hapa hapa, alivyosikia tu maneno ya kujenga jenga bweni na nini na nini, kaniambia mimi naweka 10. Kule aliweka 10 na leo anarudia tena 10. Sasa leo sijapata nafasi ya kuteta na ndugu zangu Mheshimiwa Shangazi na Mheshimiwa January Makamba kakangu, ingawa anacheka huko akiniangalia, na mimi naweza nikamwombea kwa wakubwa hapa, nimkaribishe apate kusema yeye mwenyewe. Shekhe, hii ni jambo la kheri. Ehe, hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hapa. Yupo hapa. Kwa hivyo ukisema hapa maneno yako, yes. Basi apewe microphone. Either apewe microphone au kwa kuwa hii inatembea na mimi nimepewa kazi, nimetumwa kazi hasa hii ya hela, nitakuja huko huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa nimepokea jambo la heri. Fursa yoyote ya kutoa sadaka ni heri. Kwa nimemwomba hapa shehe wetu mudiri, kaka yangu kipenzi, Anitumie akaunti, mimi nitaweka sasa hivi, ila ataiona na yeye akitaka kusema ataisema yeye, lakini nitaweka sasa hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna wajumbe jamani, lakini hili heri zaidi. Kwa hiyo tutaweka sasa hivi.
Yuko Mheshimiwa Shangazi pia hapo. Mheshimiwa Shangazi, karibu na wewe useme maneno ya kheri hapo. Alafu nimegundua hii hadhara ina lushoto nyingi sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Shangazi jitahidi kidogo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ami naomba inshallah nitatabaruku kwa mwaka huu kwa milioni 3.
Asante. Sheikh Samir, umenipa kazi na nimejaribu kuifanya kidogo hii kazi. Umeruhusiwa ikiingia uitangaze. Nadhani ishaingia tayari. Labda tuisubiri kwanza eti, eh? Lakini vile vile Mheshimiwa Mufti, na mimi niseme tu kwamba nitachangia tena kesho asubuhi, na kwa sababu mimi madrasa hapa ni mwenyeji, napita mara kwa mara. Sheikh Samir hakutaka tu kusema lakini tumekuwa tukipita mara kwa mara na kushiriki vyema, na kesho asubuhi inshallah nitaiingizia akaunti shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa bweni. Lakini vile vile Mheshimiwa Mufti, nitalifikisha jambo hili mbele kadri iwezekanavyo, na nitawatafuta na watu wa kheri wengine inshallah taala watakaotaka kufanya sadaka zao waweze kujumuika kadri iwezekanavyo. Basi kwa kuwa nilipewa kazi na kazi niliyopewa ilikuwa ni hii, nisirefushe maneno Mheshimiwa Mufti, ila nirudie tu kuwaombeni sisi wenzenu saa hizi, msituone hivi, kwa kiwango fulani tu wagonjwa. Kwa hivyo dua zenu ni muhimu sana, dua zenu ni muhimu sana, na narejea kuwarudia kuwaombeni. Najua mnaifanya kazi hiyo kila mara, kuliombea taifa, kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi na sisi mtuombee. Kuna maneno ya sisi vijana kwamba katika msafara wa mamba mtuombee, mtuhudhurishe, tupate mambo yetu kuwa mepesi na tuendelee kuihudumia jamii. Sisi tunaipenda kazi ya kutumikia jamii, ni watumishi. Kwa hivyo dua mtuombee. Na baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mufti, naomba sasa nirejeshe kipaza sauti hiki kwa kakaangu Mudir Sheikh Samir, ili la trekta tutalizungumza na likiwa tayari tutamfahamisha Mheshimiwa Mufti. Jambo kubwa na zuri kama hilo tutalifanya hadharani,